Mambo usiyoyafahamu kuhusu jiwe la Bismark Rock Mwanza. Katika ramani ya Tanzania, Mwanza inaonekana kuwa mkoa unaoongoza kuwa na miamba mikubwa na mawe mengi sana kulinganisha na mikoa mingine nchini Tanzania. Hata makazi mengi ya wanamwanza yamejengwa juu ya milima ya mawe, jambo linalovutia watu wengi wafikapo mkoani hapa. Bismark Rock. Jiwe hili limepata kuwa maarufu nchini na hata Afrika kwa ujumla kwa muda wa miaka mingi na kuwa kivutio cha watalii wengi wa ndani na nje ambao wafikapo katika mkoa huu utamani kutembelea maeneo haya na kulitazama. Dondoo muhimu kuhusu Bismark Rock. Nkurunziza. Hili ni jina la kwanza la jiwe hilo kabla ya kujulikana kama Bismark Rock. Lilitokana na jina la utani la bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Nyanza, almaarufu kwa jina la Nkurunziza, ambaye alikuwa akiishi maeneo jirani. Hivyo umaarufu wake ukapelekea jina hilo kuitwa Nkurunziza. Jina Bismark Rock limetokana na kiongozi wa Uingereza Otto von Bismarck ambaye miaka ya 1878 alijaribu kutaka kulisukuma, yani kuliangusha kwa kutumia nguvu zake kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini alishindwa kulidondosha, na kuanzia miaka hiyo alilipatia jiwe hilo jina la Bismark Rock. Uliangaliapo jiwe hili dogo lililosimama juu ya mwenzake, utaona kama lina alama ya msalaba. Alama hii ilikuwa ikitumika kama sehemu ya kuabudia kwa wazee wa zamani waliokuwa wakiishi hapa, na eneo hili lilikuwa likiheshimika sana kwa sababu lilikuwa ni eneo la kufanyia maombi. Pembezoni mwa Bismark Rock pana jiwe jingine kubwa lenye matundu mawili. Matundu haya yalikuwa yakitoa maji, na maji haya yalikuwa yanatumika kama sehemu ya ibada. Hapo awali jiwe hili lilikuwa lipo katikati ya maji kama kisiwa kidogo ambapo maji yalitawala hadi pembezoni mwa barabara kuu iendayo Ikulu ndogo ya Mwanza, na ndipo baadaye halmashauri ya jiji ikaamua kuyasogeza maji hayo nyuma kwa kutumia mawe na udongo ili kutengeneza eneo la bustani ya kupumzikia na kufanya liwe eneo zuri la kiutalii. Eneo hili limekuwa chachu ya utalii katika jiji la Mwanza, kwani wahudumu wa eneo hili wamekuwa wakipokea wageni wa ndani na nje ya nchi kuja kutazama na kupiga picha katika maeneo haya. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Niliyekuwasilishia dondoo hii, jina langu ni Francisco Masangwa.